Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi sana kuwa pamoja nanyi. Ninaitwa Mchungaji John Rowse. Nimetoka nchi ya Australia. Naomba tufungue Warumi mlango wa pili na halafu tutasogea kwa mlango wa tatu. Somo yetu ina kichwa, njia ipi ya kuhukumiwa? Njia ipi ya kuhukumiwa? Tutapata habari ya njia mbili ya kuhukumiwa. Njia ya kwanza tutasoma katika Warumi mlango wa pili. Njia la pili tutasoma katika mlango wa tatu. Njia ya kwanza ni njia ya kuhukumiwa kwa ustahili wako. Ukistahili utapewa uzima wa milele. Usipostahili, ole wako. Hii njia ya pili tutaisoma kutoka mlango wa tatu. Hii ni kuhukumiwa kuwa huna hatia, si kwa ustahili wako, lakini kwa neema tu. Ustahili wako hauna nafasi. Sasa tuanze na hukumu ile ya aina ya kwanza, kuhukumiwa kuwa huna hatia kufuatana na matendo yako. Ni Warumi mlango wa pili. Tutaanza kusoma mstari ya 5. Paulo anaongea na Warumi. Kati ya Warumi kuna watu ambao naona ni Wayahudi wanaojivuna kwa sababu sisi tu wa watu wa Mungu, sisi tu wenye haki. Paulo anawapa changamoto. Kweli nyinyi ni wenye haki? Basi sikiliza vizuri. Mstari 5. Bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Naona hii ni kuhukumiwa kufuatana na ustahili wako. Matendo yako wanastahili hukumu ya namna gani? Hukumu mwema. Ukiwa na hukumu mwema, hutakutwa na hatia, unasimama mzuri mahakamani wa Mungu. Okay. Wale mstari 7, wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika, watapewa uzima wa milele. Yaani ukihukumiwa kuwa sina hatia, unapewa uzima wa milele. Watu wamezoea kutumia maneno ya ukihesabiwa haki na Mungu hakimu, utapewa uzima wa milele. Lakini sasa tunaongea juu ya siku ile ya hukumu itakayotokea siku ya mwisho hapa duniani, ile watu wote watakaosimama mbele ya hakimu watakuwa wamefufuliwa, watakuwa na katika vikundi viwili. Kuna wale watafufuliwa katika mili ya kawaida na wale ambao watafufuliwa na watakuwa na mili mipya ya kung'aa sawa sawa na mwili wa Yesu sasa hivi. So siku ile ile kuna siku ya hukumu, watu watakuwa mahakamani, lakini sisi sote tutahukumiwa kufuatana na matendo yetu. Na hii ni kuhukumiwa kufuatana na uwema wako. Na wale wasaburi katika kutenda mema watahukumiwa kuwa hawana hatia Watapewa uzima wa milele. Sasa tuende kwa mstari 13. Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Okay? So sio wale walio na ujuzi wamesikia sheria kwa masikio yao, sio hawa watakaohesabiwa haki, ni wale ambao wamesikia sheria na kutenda sheria. Yaani ni watiifu watakaohesabiwa haki. Ni watiifu watakaohukumiwa kuwa hawana hatia. Ni nani? Watendao sheria watakaohesabiwa haki. Okay, mtendao sheria ni mtu mwema au ni mtu mbaya? Sasa kwa hukumu hii ya kwanza, hawa watakao hukumiwa kuwa hawana hatia ni wenye haki. Watu wema au watu wabaya? Wenye haki ni watu wema, watu ambao wanatii amri zile 10 za Mungu, na hii amri inayosema umpenda Mungu wako kwa moyo wako, akili zako zote zote, na jirani kama binafsi. Mtu mwema au mtu mbaya? Watu wema watahukumiwa kuwa hawana hatia. Sasa tukienda kwa mlango wa 3 tunapata habari ya ajabu. Tukisoma mstari 9 na 10, mlango wa 3 ya Warumi. Ni nini basi? Tu bora kuliko wengine? La, hati kidogo. Yani sisi Wayahudi tu bora kuliko mataifa? Amna. La, hati kidogo. Kwa maana tumekwisha kuwashitaki Wayahudi na Wayunani pia, kwamba wamekuwa chini ya dhambi, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata moja. Sasa tuna shida. Kwa hukumu ya ustahili tunapaswa kuwa wenye haki, yani watiifu wa amri za Mungu, ili tustahili kuwa na uzima wa milele. Ni watiifu tu watakaopewa uzima wa milele. Kumbe hapo tunasoma hakuna watiifu, hakuna mwenye haki hata moja. So kati ya wanadamu wote kasoro Yesu, hakuna mtu mmoja ambaye ni mtiifu wa amri za Mungu, mwenye haki, hayupo. Lakini bila kukutwa mwenye haki huwezi kustahili kuwa na uzima wa milele. Sasa anasema 19 na 20, habari mbaya bado. Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati huyanena kwa hao walio chini ya torati. Yaani watu ambao wanasimama kwa upande wa hukumu ya ustahili, hukumu ya Warumi pia. Ukitegemea kuwa mimi ni mtu mwema, bila shaka nitastahili kupewa uzima wa milele, basi wewe uko chini ya torati, chini ya sheria. Okay? Uzima wa milele wako unategemea ustahili wako, utii wako wa amri za Mungu, matendo mema ya kwako. Anasema basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo sheria huyanena torati huyanena kwa hao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifumbwe. Siku ile bila shaka, bila shida, kuna watu ambao wanajidai kwa sababu ya haki yangu ni haki ya ajabu. Unaona Mungu mdomo wake itafumbwa. Huyu mwenyewe anajigundua katikati ya kujidai haki yake mbele ya Mungu, atamwona Mungu na haki yake atashuka. Nasema hapa Na ile kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu za Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa sheria. So Mungu alitupa sheria kufafanua mapenzi yake, njia ambayo inatupasa kuishi, sawa? Lakini kuna watu wa kiburi ambao wanasema mimi ninatii amri zote za Mungu, nitastahili kupewa uzima wa milele. Pale pale wakianza kujidai mbele ya hakimu, watajijua, kama wanavyosema vijana, watajijua, watashtuka kwa sababu wataona utakatifu wa Mungu na wakajiona kuwa waasi. Kwa kutambua, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Mungu alitupa sheria kama nilivyosema, ili tuone mapenzi yake, jinsi ambavyo inatupasa kuishi. Lakini pia alitupa sheria kutushusha. And mimi ndio nilipokuwa kijana nilishushwa vibaya na hizi amri za Mungu, mpaka nilikata tamaa, nilikatishwa tamaa na amri za Mungu. Nilipojitoa zaidi na zaidi kutii amri za Mungu kwa uaminifu, nilizidi kuona uasi wa ajabu ulio ndani yangu, mpaka nilikata tamaa. Nitawezaje kuna uzima wa milele kama uzima wa milele inategemea utii wangu wa amri za Mungu, wakati mimi si mtiifu? Mungu unirehemu. Sasa basi, 21, kuna habari njema ya aina nyingine, njia nyingine ya kuhukumiwa kuwa huna hatia. And wengi wamepata habari ya njia ya kwanza ya kuhukumiwa, hawajapata habari ya njia ya pili. Njia ya pili tunapata habari katika mstari 23 na 24 ya mlango wa 3. Sasa hapa katika mlango wa 3 tusome: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Sasa njia hii ya kuhukumiwa kuwa huna hatia ni njia ya neema, si njia ya ustahili. Kwa ndugu zangu, naomba tukikutana tena, naomba tufuatana na njia hii ya pili. Lakini leo nilitaka kuwajulisha kuna njia mbili za kuhukumiwa na hakimu kuwa hatuna hatia. Je, utahitaji kuchagua kati ya njia ya kwanza au njia ya pili? Njia ya kwanza ni njia ya ustahili. Njia ya pili ni njia ya neema. Asanteni sana ya kuwa pamoja nami. Nitafurahi sana kuwa pamoja nanyi tena kipindi kinachokuja baadaye. Usisahau kusubscribe na mbele utapata mafundisho mengine juu ya njia nyingine ya kuhukumiwa. Utashituka, naona utafurahi, labda utakataa, tutaona.